Rocking the best, we rocking the best. Bride Kay, yeah. Rocking the best, we rocking the best. Lenny J, we rocking the best, we rocking the best. Bride Kay, we rocking the best, we rocking the best.
Isa alikuwa anapigiwa simu.
Mm.
Anapigiwa simu mara mingi, but eventually akasema, akaniambia, "Grey, acha mimi nikimbia hapa nje, kuna kitu naenda kuchukua narudi."
Mm. Mm.
No. So tulimkataza, by the way.
Alikuwa anapigwa na nani?
Siwezi disclose.
Mm.
Mi naweza kuwa next.
Mm.
Siwezi disclose kabisa.
Mm. Kwa hivyo inaweza kuwa
But story iko out there.
Kwa hivyo inaweza kuwa kisa, inaweza kuwa E-Sir hajakufa kifo chake.
No, no one. Isa death yake ni premature sana.
Mm.
Yeah, because hakujakuwa na any signs zenye Isa alikuwa maybe dalili kimawazo, hakuwa na stress at all, hakuwa na shida at all, hakuwa mgonjwa, alikuwa 100% healthy.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Mm. What's up, my beautiful people? It's your girl, Bride Kay, and welcome back to our show. So guys, as we all know what's going on, so leo tuliamua tumtafute msanii wetu mwenye alikuwa under bridge, like alikuwa ni msanii wa E-Sir. So tumeamua tumtafute, tupige naye story tu, atueleze 1 2 3 what's going on and kila kitu tu, how is feeling. So karibu sana King Gray. How are you?
Nang'ang'ana nang'ang'ana kwa sawa.
Mm. I know. I know it's very hard, but jipatie tu moyo, eventually vitu zitakuwa sawa.
Asante.
So unajisikia aje tangu tumpoteze E-Sir mpaka sasa hizi?
Life haijakuwa same, by the way.
Mm.
Life imekuwa inaendelea kuwa hard
Mm.
because Isa unajua sasa alikuwa backbone yetu, ndo alikuwa engine yetu, ndo alikuwa anaendesha most of our things, biashara, muziki, life in particular, hizo vitu zingine zote.
Mm. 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 Mm.
Yeah, so kumpoteza imekuwa mbaya, it has been bad kabisa, yeah.
Mm.
Na bado mpaka sasa hivi siamini, by the way.
Mm. Maybe kabla whatever happened, kabla tumpoteze, maybe mlikuwa mmefanya any project ama mlikuwa mko mnafanya anything?
Siamini. Hiyo wiki ilikuwa to shoot video ya Chumchum, that's number one.
Mm. Mm. Mm.
Number two ilikuwa to shoot video ya Love is True.
Mm.
Number three, niko na ngoma na yeye, five songs na yeye, unreleased ones, unaona?
Mm. Mm.
So we had a lot to do.
Mm.
Yeah, na pia plans zetu zilikuwa very solid.
Mm.
So kama ingekuwa
Mm.
better because vitu mingi tungekuwa tushakamilisha by sahi, but saa ameenda, shughuli saa pia zikabadilika.
Mm. Mm.
Sahii shughuli ni ya kufikiria venye tutamsend off.
Mm. Mm.
Yeah.
Oh, sasa ile siku alipata accident, were you with him?
I was with him at least 3 minutes earlier.
Mm. We.
Tulikuwa tumeamka asubuhi, it was just a normal day.
Mm.
Tumeona movie, tumekuwa Netflix tukiona movie.
Mm.
After hapo B-boy akakam.
Mm.
Kwanza alimpigia simu au kwanza alikuja, alafu akaelekea studio kwa Dre, alikuwa na record ngoma yake mpya.
Mm. Mm.
Alafu Isa akamfuata because alikuwa anafanya backups za hiyo song.
Mm.
After Isa kwenda studio, mi nikamfuata shortly after, kitu kaa 30 minutes after nilimfuata.
Mm.
So tukampata bado ana record nini nini.
Mm.
But venye tulikuwa tunamalizia kurecord, ilikuwa imebaki tu kumix alafu kuchukua the song.
Mm. Mm.
But mapema earlier before song ianze kuwa exported,
Mm.
Nani alipigiwa simu, alipata simu, na sio simu moja, simu kadhaa.
Mm.
Yeah.
Nani?
Isa alikuwa anapigiwa simu.
Mm.
Anapigiwa simu mara mingi, but eventually akasema, akaniambia, "Gray, acha mimi nikimbia hapa nje, kuna kitu naenda kuchukua narudi."
Mm. Mm.
Yeah. So tulimkataza, by the way.
Alikuwa anapigwa na nani?
Siwezi disclose.
Mm. Okay.
Mi naweza kuwa next.
Mm.
Eh, siwezi disclose kabisa.
Mm. Kwa hivyo inaweza kuwa
But story iko out there.
Kwa hivyo inaweza kuwa Isa hajakufa kifo chake.
No, no one. Isa death yake ni premature sana.
Mm.
Yeah, because hakujakuwa na any signs zenye Isa alikuwa maybe dalili kimawazo, hakuwa na stress at all, hakuwa na shida at all, hakuwa mgonjwa, alikuwa 100% healthy.
Mm. Mm. Mm.
Unaona venye aliamka.
Mm. Mm.
Unajua saa mi huamka na yeye, unaona, yeye ndo hukuwa mtu wa kwanza mi kuona, like every morning when I wake up,
Mm. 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 Mm.
yeye alikuwa tu sawa, unaona.
Mm.
But sasa hiyo siku venye vitu zilihappen pia zilihappen too fast, unaona.
Mm.
So venye aliitwa akaenda, aliinsist anataka kuenda. Unajua sasa pia ni mtu mkubwa, hatuwezi mpush, na maybe huko kwingine ilikuwa shughuli ingine ya kazi kama kawaida, so we thought it was just normal, everything was just okay.
Mm. Mm.
But sa 3 minutes later after yeye kuenda, tunapigiwa simu ati Isa amegongwa kwa district.
Mm.
Nini mbaya, accident.
Alivyopata hiyo accident, you guys didn't go to the scene?
Hatukwenda kwa simu.
Nyinyi mlifanya kupigiwa simu kama ako district.
By the time tunapigiwa simu alikuwa ashapelekwa hosi.
Mm. Mm. Mkafika mkampata kama anaongea ama alikuwa aongei?
Alikuwa analia, kichwa inamuuma.
Hiyo tu ndio alikuwa anasema.
Hiyo tu ndo alikuwa anasema,
Mm.
but alikuwa injury yake ilikuwa very fatal.
Mm.
But sasa the first hospital yenye walimpeleka tukampatana huko
Mm.
haiku take things seriously
Mm.
until sasa ndo sisi tukachukua sasa things in our own hands, tuka take action, like kumpeleka Elgon View kwanza
Mm. Mm.
fanyiwe scanning, but Elgon View ilikuwa express,
Mm. Mm.
tukampeleka Life Care because ilikuwa cheaper, akafanyiwa scanning.
Mm. Mm.
Ndo sasa tukagundua kuna internal bleeding.
Mm.
So nashuku hiyo process yote kutokea district nini nini nini, unajua saa pia masaa zilikuwa zimeenda.
Mm.
Hiyo internal bleeding maybe ilikuwa inafanyika hiyo wakati bado,
Mm.
lakini si hatukuwa tunajua.
Mm.
So until the results zilitoka, na zilitoka baadaye around 6 p.m.
Mm. When it was already late.
Alikuwa sha knock out kitambo.
Kwa hivyo akitoka huko alikuwa tayari, mkitoka huku kuelekea LD tayari alikuwa ashakuwa knocked out.
LD. Alikuwa sha knock out, haongei anymore, afungui macho, haamki.
Mm. Mm.
But sasa si tulijua tu ni situation tu ya nini,
Mm.
ni situation ya mgonjwa, unaona.
Mm.
Mgonjwa anaweza fika akachoka alale nini nini, kitu kaa hiyo.
Mm.
But sasa hiyo internal bleeding ilikuwa inaokaa, so I think ilikuwa inamlemea in one way or another.
Mm. Mm.
Yep.
Na ule mtu mwenye alimgonga mmefanya follow up, maybe mmempata ama hata mjui yuko wapi?
Mi personally sijui penye yako, but the last thing nilisikia ati hiyo pikipiki ilimgonga iko kwa custody ya polisi.
Mm. Mm. Mm.
Sijasikia anything after hapo.
Mm.
Eh.
Unajua, King Gray, tumeweza kusikia maneno 1 2 3, like what people are saying here in Bungoma, huwa Kuna hiyo mambo ya wasanii kukufa prematurely, like when it comes to ukianza kuhit, kama wewe maybe you are in the industry, ukianza kuhit ama jina yako ikianza kutengenezeka, so like you just die like that.
Ah, ah, mm,
Do you believe inaweza kuwa ni kweli?
Inaweza kuwa ni ukweli. ISA PAUL sio msanii wa kwanza kufa hii Bungoma na sio the only young person kufa hii Bungoma. Unaona? But causes ni mingi. Unaona, causes ni mingi na kuna zenye huwa zina spreadiwa kwa media, like hii ndo yenye watu wanafaa wajue, but kuna yenye ilifanyika ndo ikafanyika. Unaona? But sasa pia mi siwezi kajua, but instincts zangu zinakwanga right all the time. Yeah.
Alright. So King Bray, we believe like Issa ni kama ndiye alikuwa baba yako in the music industry, si ndio? Na sasa hizi like it's hard and it's gonna be hard kwa wewe kimziki ama yeah, like ulikuwa under record yake, si ndio? So are you guys still going to focus na Glitch Factory ama ndio pesa imekufa hivyo juu saa ameondoka?
Glitch Factory haiwezi kufa, unaona, but sasa we just need some time process. Mi kwanza sija process death yake bado nikamaliza. Jana nilitoka kumwona usiku, sikulala, nishindwa kulala, unaona. I saw the same face kwa dream yangu, nikifungua macho ndo huyo namuona, ndo huyo hapa, unaona.
Anasema nini ama amenyamaza tu?
Nyamaza tu, unaona. But sasa the moment anaappear, hata nikimwona sahii ako hapa, the moment anaappear mi nashtuka, nakaribia convulse, unaona. So ISA PAUL kwangu hajakuwa just boss wangu pekee kwa mziki. ISA PAUL yeye ndo mtu wa kwanza kunidiscover kama msanii. Alinipata niko na 100 subscribers, unaona, na penye nimefika ni kazi ya mkono yake, unaona. ISA PAUL amenilea, ISA PAUL amenilisha, ISA PAUL amenivisha. Nimekaa na yeye tangu 2021, tumekaa hapa tangu 2021. Nikilala, kabla nilale, yeye ndo mtu wa mwisho kuona. Nikiamka, yeye ndo mtu wa kwanza kuona, unaona. Hiyo bond tumeunda for the past 2 years ilikuwa very strong, very very strong. So kitu kaa hiyo kuhappen, kurecover ni ngumu. Mi I thought, unajua mi before, mi I had relatives wamepass away before, unaona. I had cousins, uncles, nini nini nini, but unajua sijakuwa close nao vile. So hiyo feeling sikuwa nimeipata vizuri until now, unaona. Mi hata sahii network yangu haiwork vizuri ya kichwa, unaona.
It's gonna be okay.
Yani it was a very sad story, mi sikuamini. Na unajua kuamini ile ya kuamini juu uliambiwa hiyo naamini, yes, but mi siamini he's gone juu sijui nitaanzia wapi, unaona, sijui nitafanya aje, unaona.
It's gonna be okay. Usijali.
Everything imerudi square one. Wakati tulikuwa hapa, sahii tuko hapa, tumerudi hapa, unaona. Na every day kenye ISA PAUL yeye huwa ananiambia hata yani na communicatingi na yeye soul to soul, ananiambianga usiniangushe, kazi yenye mi nimekuwa nafanya unafaa kuiendeleza, hiyo legacy unafaa kuiendeleza. Isla anafaa kukuona kama baba, unaona, unaona. Jose akikuona anakuwa na strength, unaona. Bedha mi nilikuwa bedha Jana I had to go because pia mi nilikuwa nataka kufeel hiyo close proximity na ISA PAUL since I passed, unaona? Na I needed it. Ni kama alikuwa ananiita, "Bri, unakuja lini? Unakuja lini? Unakuja lini?" Unaona? Na saa leo mi nimeamka nikacommunicate kwake, nikamwambia, "We sasa mi nimekuja, we kuja," unaona? Hiyo ndo kitu na go through sahi, unaona? So nafaa kuwa strong, nafaa kuwa strong for Isa, nafaa kuwa strong for Isla, nafaa kuwa strong for Lucy and for everybody else, unaona? But pia si rahisi position yenye watu wengine wako ndo pia mimi, position yenye baba Isa, mama Isa wako ndo pia mimi niko. Saa zingine mi hushindwa kula, saa zingine mi hushindwa hata kutembea, unaona? Nalala kila saa, nakuanga absent minded, unaona? Imeni affect like everything, kila kitu, unaona? Yani hata sikumbuki the last time niliwahi kuwa na ile furaha fulani, ile raha fulani, unaona? Mimi na ISA PAUL tumeongea about the future every time, kila saa, unaona? Tumeongea a lot of things, vitu zenye zitatujenga, vitu zenye zitatufaidi sisi kama label, na si label peke yake, kuna kampuni ya filming, unaona? Nilikuwa nimeanza kujifunza kuedit polepole. Nilikuwa sahii najua kushoot videos, najua collect footages, najua lighting, unaona? So every time nafungua hiyo kompyuta ni yeye, every time nakalia hiyo kiti yake namuona yeye, na si rahisi for me, but Mungu anatusaidia every day. Ukiona pia watu wengine pia wanaweza like kutembea, kusimama, hiyo ni God's will, hiyo ni God's work. Juu day 1, day 2, day 3, day 4 hatukuweza kufanya anything, tulikuwa tu tunakaa, unaona? But sahii at least wageni wakikuja wanaweza patako hata chai peke yake, unaona? Because tuna consider pia kenye ISA PAUL anataka kutoka kwetu, kenye ana expect kutoka kwetu, sio tu tumeshinda tu tumelia, tunalala, tunasikia njaa na tunakonda. Sasa pia tunajisaidia ndio pia aone penye yako aseme kweli hao wasee hata nikiwacha peke yao they can do it. Yeah.
Guys, we'll come back with the part 2 of the story. Sina hata nguvu ya kuendelea from there. Just cut. We'll come back part 2 of it. Just hang up.
I wanna do it to the point. I wanna do it to the point. We rocking the best, we rocking the best. Bride Kay, yeah. Rocking the best, we rocking the best. Lenny J, we rocking the best, we rocking the best. Bride Kay, we rocking the best, we rocking the best. I wanna do it on the Bride Kay.